Mwanariadha wa mbio fupi wa humu nchini Ferdinand Omanyala ameondoka humu nchini leo kuelekea jijini Oregon, Marekani, ambako anatarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya riadha duniani yatakayoang'oa nanga hapo kesho. Omanyala alipokea cheti chake cha usafiri leo asubuhi na anatarajiwa kuwasili saa kadhaa kabla ya shindano lake la kwanza. Mashindano hayo ya riadha duniani yataonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.
Baada ya siku chache za sintofahamu, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya bara Afrika Ferdinand Omanyala hatimaye ameondoka humu nchini kuelekea nchini Marekani takriban saa 24 kabla ya mbio zake kuanza kwenye mashindano ya dunia ya riadha. Omanyala alikuwa miongoni mwa wanariadha wachache kwenye timu ya Kenya ambao hawakuwa wamepata vyeti vyao vya usafiri, lakini alipokea cheti hicho hii leo asubuhi na kuondoka saa 12 jioni. Bingwa huyo wa bara Afrika ni miongoni mwa wanariadha watakaoshiriki kwenye siku ya kwanza ya mashindano hayo ya dunia, huku mbio zake za mchujo zikiandaliwa saa 4 usiku unusu kesho.
I want to thank the Minister of Sports, Madam Amina. She's been working, okay. People are talking out here, but they don't know what's behind the scenes. She's been working all around the clock. Last night she was really working on this. And I want to also thank the president. The president like 2 days ago, and he instructed that to be done. So let's say just the system, how it works. And also the federation, I want to thank you. Let's say positive, guys, because I know I'm supposed to compete tomorrow, but Roju manze, I mean,
Bingwa huyo bara Afrika katika mbio za mita 100 ni miongoni mwa wanariadha watakaoshiriki kwenye siku ya kwanza ya mashindano hayo ya dunia, huku mbio zake za mchujo zikiandaliwa saa 4 unusu kesho usiku. Kikosi cha Kenya kilisafiri katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza liliondoka Jumanne usiku. Katika makala yaliyopita ya mashindano hayo riadha duniani, Kenya iliorodheshwa katika nafasi ya pili baada ya kujizolea nishani 11, 5 za dhahabu, 2 za fedha na 4 za shaba. Mashindano hayo riadha duniani yataonyeshwa moja kwa moja na runinga KBC Channel 1.